Karibu sana mtazamaji wa SUA TV na msikilizaji wa SUA Radio. Mimi naitwa Yunus Karsan kutoka hapa Chuo Kikuu cha Sokoine. Leo ni siku ya usalama wa chakula duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 7 mwezi wa 6. Na katika maadhimisho ya mwaka huu niko hapa na Dr. Rashid ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Sokoine. Tunamkaribisha kuweza kuongelea umuhimu wa siku hii na nini ambacho tunaweza tukaelewa kuhusiana na usalama wa chakula. Karibu sana Dr. Rashid.
Kama ulivyonitambulisha, mimi ni Dr. Rashid Suleiman, ni mhadhiri na vile vile mkuu wa idara ya sayansi ya teknolojia ya chakula, lishe na sayansi ya mlaji. Ninashukuru kupata fursa hii ya kuja kushiriki na mimi kwenye maadhimisho ya siku ya usalama wa chakula duniani. Na kwa kujibu swali lako la kwanza, labda tuelezee nini siku ya chakula duniani ilianzaje, alafu tutaendelea huko mbele. Siku ya chakula duniani ilianza rasmi ni mwaka 2019, na hii ni baada ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Disemba 2018 kuadhimisha rasmi ya kuwa na siku ya chakula ya usalama wa chakula duniani. Na kwa hivyo kwa mwaka huu itakuwa ni mwaka wa tatu tangu maadhimisho hayo ya usalama wa chakula duniani yaanze. Na lengo kubwa la shirika la Umoja wa Mataifa likishirikiana pamoja na shirika la chakula duniani kuadhimisha siku hii ni kuelimisha dunia kuhusu uchafuzi wa chakula na maji, ambayo ndio leta madhara makubwa kabisa kwa binadamu duniani, hususan kwenye kusini mwa jangwa la Sahara.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni usalama wa chakula leo kwa afya ya kesho. Na kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, karibu watu milioni 600 wanaugua, ilhali wengine 42,000 hufa kila mwaka kutokana na kula chakula ambacho kimeharibika. Sasa unaweza kuongelea hili swala, hali ikoje nchini kwetu?
Asante mtangazaji. Ni kwa hali ya usalama wa chakula ni kweli takwimu ambazo umezisema ni kuwa takriban watu milioni 6 kila mwaka wanaugua maradhi ambayo yanatokana na chakula ambacho sio salama, na kwenye hiyo karibu 400,000 wanafariki kutokana na hiyo, hususan na hii inakuwa ni hatari zaidi kwa watoto ambao wako chini ya miaka 5 na wajawazito pamoja na wazee ndio wanakuwa wanaathirika zaidi. Karibu asilimia 40 ya hawa ambao wanafariki inakuwa ni kwenye hilo kundi ambalo ni la watoto pamoja na wazee. Ni kweli kwa nchi yetu jambo kubwa ambalo linatukabili kwenye hiyo takwimu ambayo ina edi ni kwenye magonjwa ambayo yanatokana na maji ambayo sio salama, ambayo ni kipindupindu na maradhi mengine ambayo yanatokana na matumbo. Hiyo ndio ina edi kwenye hiyo idadi ya watu kwetu. Kwa general kwa kwetu hatuna tatizo kubwa kabisa la nini, inakuwa ni periodical, especially pia kipindi cha mvua ndio nasikia kumetokea mlipuko labda wa kipindupindu sehemu moja kwenda na maeneo moja na maeneo mengine, ambao ni common ni maeneo kama ya Dar es Salaam karibu kila mwaka. Siku hizi mpaka kiangazi, sio lazima itokee mvua kuwe na kipindupindu. Na hii inatokana ni uchafuzi wa maji, ni kuwa vyanzo vingi vya maji vinachafuliwa kwa sababu watu wanapeleka uchafu unapelekwa kwenye mito, na mito ambayo inapeleka kwenye vyanzo vya maji, na vyanzo vya maji vinachafuka na inapelekea watu kupata madhara ikiwemo hiyo matumbo na homa za ambazo zina relate na matumbo.
Kwa namna ambavyo umeelezea ni kwamba sasa nini hasa chanzo cha uharibifu wa hivi vyakula?
Vyanzo vya uharibifu wa chakula, labda kabla ya hapo tuelezee nini wana usalama wa chakula. Labda hiyo inaweza ikaleta picha. Usalama wa chakula ni chakula ambacho kinaliwa na mlaji hakitaleta madhara kiafya. Na hii kwenye chakula, kwenye food chakula vile vile maji nayo ni sehemu ya chakula. Kwa hivyo hata maji ambayo akinywa hayataleta madhara kwa mlaji, hiyo nasema ni chakula salama. Na kuna vyanzo vingi vya kuchafua chakula. Kuna kemikali, lakini kuna biolojia, vile vile kuna kuvu ambayo ni issue kubwa, lakini vile vile kuna na virus. Unaweza ukaenda kwenye mgahawa ukala chakula, mwisho wa siku ukapata aidha bakteria au virus. Kwa hivyo vyanzo vinakuwa ni vikuu ni vinne.
Hiyo ya kemikali, ya kibiolojia, ya kuvu ambao ni fungus, lakini vile vile na virus.
Dr. Rashid, ningependa kufahamu pia chakula kinaharibika wakati gani?
Asante sana. Chakula kinaharibika kwenye sehemu yote kwenye mnyororo wa chakula, kuanzia mwanzo mpaka inazalishwa mpaka mwisho, kwenye ile value chain yote, kuanzia shambani mpaka kwa mlaji, kwenye section yote kwenye hizo hapo inaweza ikaharibika. Labda tufanye mfano mmoja ambao tutakuja kutolea maelezo kidogo huko mbeleni. Ni mfano mkubwa ni wa sumukuvu. Sumukuvu inaanza shambani ambako mkulima anaanza kuzalisha, inaenda moja kwa moja mpaka kwa mlaji au kwenye kuhifadhi. Kwa hivyo kila sehemu ambayo baada ya kuvunwa kama hayakuhifadhiwa vizuri, sumu inaongezeka ambayo inachafuka. Wakati wa kusafirisha kama kusafirisha vizuri inachafuka, lakini vile vile wakati wa kutayarisha kama kutayarisha vizuri vile vile inachafuka. Kwa hivyo ni sehemu yoyote ya mnyororo wa chakula, chakula kinaweza kuchafuka. Chakula ambacho kimechafuka au ni ambayo si salama kina madhara makubwa sana kwa mlaji, lakini vile vile kwa taifa kwa jumla. Kwa mlaji maana yake kama ukula chakula ambacho si salama au kutayarisha chakula ambacho sio salama kama umetayarisha mwenyewe, ni kuwa utapata magonjwa, utapata madhara. Maana ukipata madhara inapelekea kwenda aidha kuwa kupelekwa hospitali, lakini kwa worst case scenario unaweza vile vile mpaka ikapelekea mtu kufariki kula chakula ambacho si salama. Tunasikia kwenye habari nyingi nyingi watu familia wameamka asubuhi wamekula labda ugali au nini, lakini familia wote mwisho wa siku wamefariki, au wamekunywa pombe wote wamefariki. Yote inachangia ni issue ya chakula, kula chakula ambacho sio salama. Na hii kwa mtu mmoja mmoja, maana kama umepata chakula ambacho sio salama, maanake hutaweza kuwa productive, hutaweza kwenda kuzalisha. Maana kama hutaweza kuzalisha, maanake utaenda hospitali. Ukienda hospitali unatumia gharama kwenda hospitali.
Dr. Rashid, umesema kuhusiana na sumkuvu na ni moja ya chanzo cha uharibifu wa chakula. Unaweza kuelezea zaidi kwamba sumkuvu ni kitu gani na namna ambavyo inaleta madhara moja kwa moja kwa watumiaji?
Asante mtangazaji, na nashukuru. Ni kweli pale mwanzo niligusia sumukuvu, labda tuelezee kidogo sumukuvu ni nini. Sumukuvu ni kuvu au ni fungus ambayo inatoka ambayo ni sumu ambayo inazalishwa na kuvu au fungus ambao wanaitwa Aspergillus flavus au Aspergillus parasiticus. Ni tatizo kubwa kabisa sasa hivi kwenye kusini mwa jangwa la Sahara na nchi za kitropiki na subtropiki ya dunia. Sababu kubwa ni kuwa ni kwa hawa fungus ni rahisi kuzalisha kwenye maeneo ya tropiki kutokana na joto ambalo lipo, lakini vile vile pamoja na unyevu ambao upo. Ni kweli ni sumukuvu ni moja ya mfano mzuri kabisa wa kuelezea kwenye hii kauli mbiu yetu ya mwaka huu ya siku ya usalama wa chakula duniani, yani usalama wa leo kwa afya ya kesho. Ni kuwa ukila chakula ambacho kimepata sumukuvu, unaweza ukala leo, lakini madhara yake ukaiona baada ya miaka 4 au 5. Lakini vile vile inaweza ikachukua kwa baada ya muda mrefu ukapata kensa na especially kensa ya ini, na ikapata madhara baadaye. Na ndio wakaeka ya kuwa lazima tuwe na chakula salama leo ili kulinda afya zetu kwa ajili ya siku za mbeleni au za huko mbeleni. Wananchi tuchukulie kwa upana wake. Ina madhara vile vile kwa uchumi, lakini kwa afya za binadamu wenyewe ambayo inaweza kusababisha maradhi na kensa na vile vile vifo, lakini vile vile na madhara kwa kiuchumi.
Hapa kwetu Tanzania vyakula vinapatikana madukani na sokoni. Haya maduka yanaitwa supermarket, na ni nani hasa ambaye anahakiki ubora na usalama wa hivi vyakula ambavyo tunavichukua huko?
Asante ndugu mtangazaji, ni kweli ni sehemu kubwa, labda ni tatu tuseme, labda ni mashambani, wale ambao wanatoka ambao wanalima wenyewe wanaweza wakachukua shambani wakaenda wakatumia, lakini vile vile masokoni na vile vile kwenye maduka aidha retail haya madogo madogo, lakini vile vile na supermarket. Ndio sehemu kubwa ambazo tunategemea tu sisi kama wananchi au kama wanajumuiya kupata chakula kutoka kwale. Kwa sasa ambao wanashughulika na ubora wa chakula, ubora na usalama wa chakula ni shirika la viwango la chakula Tanzania ambayo ni TBS. Hao ndio ambao kwa sheria wao ndio wanatakiwa wahakiki ubora wa chakula chochote.
Kuna malengo matano ambayo yamewekwa na hii shirika la chakula duniani pamoja na shirika la afya duniani ili kuadhimisha siku ya chakula duniani. La kwanza ni to ensure its safety, yani hakikisha ni salama. Na hii ni kwa ngazi ya serikali. Serikali hakikisha ya kuwa chakula ambacho kinapatikana ni salama, alafu ni kina virutubisho kwa wananchi wote. Hiyo ni level ya kwanza, level ya serikali. Lakini kuna level ya mzalishaji ambao wanasema grow it safe, zalisha ambacho ni salama. Wewe kama ni mzalishaji, uzalishe chakula ambacho ni salama, ambacho unatumia mbinu ambazo ni sahihi za kuzalisha, huweki pesticide au insecticide ambazo ni nyingi, weka zile kiwango ambacho kinatakiwa. Lakini vile vile kuna level ya mfanyabiashara, tunasema keep it safe, hakikisha unakiweka salama, ya kuwa wewe ambao umeshakipata kutoka kwa mzalishaji au kwa mkulima, hakikisha unakihifadhi ambao sehemu ni salama, ambacho hakitaleta madhara huko mbeleni. Lakini kwenye level ya mtumiaji, make sure that know that is safe. Wewe ujue kabisa ni salama. Ambayo unataka kununua chakula, hakikisha kabisa kina ubora, mwisho wa siku, kwa sababu kisije kukuletea madhara. Lakini kwa kujumuisha, tuungane kwa pamoja ili tuhakikishe ya kuwa chakula ambacho tunatumia ni salama kwa ajili yetu sisi, lakini vile vile kwa ajili ya afya zetu kwa jumla. Kwa hivyo tunarudi tena kwenye kauli mbiu yetu ambayo inasema chakula salama leo kwa afya ya kesho. Asante sana.
Mtazamaji wa SUA TV na msikilizaji wa SUA FM, tumekuwa na Dr. Rashid ambaye ametueleza kuhusiana na usalama wa chakula na nini ambacho tunaweza tukafanya kuhakikisha chakula tunachotumia ni salama. Mazungumzo yetu yamegusia sana kuhusiana na siku ya usalama wa chakula duniani, na siku hii huadhimishwa kila mwaka tarehe 7 Juni, na kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni usalama wa chakula leo kwa afya ya kesho. Na ujumbe mkubwa ambao ningependa mtazamaji na msikilizaji wa SUA TV na SUA Radio ni kwamba usalama wa chakula unaanza na wewe. Ni jukumu letu wote kuhakikisha kwamba chakula ambacho tunatumia ni salama na hakitaleta madhara, kwa sababu madhara ambayo tunaweza kuyapata ukiacha kiafya, pia kiuchumi unaweza ukaathirika sana endapo utatumia chakula ambacho si salama. Mtazamaji wa SUA TV na msikilizaji wa SUA FM, mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu maalum kuhusiana na shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika ndani ya Chuo Kikuu cha Sokoine.
Halo.
Na leo tumekuwa na Dr. Rashid kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine na tumeongelea kuhusiana na usalama wa chakula na hii siku ya usalama wa chakula duniani. Mpaka wakati mwingine, mimi ni mtangazaji wako Yunus Karsan. Asante sana.